Karibuni.
Asante.
Asante sana.
Asante sana.
Ah, mkuu.
Karibu sana, karibu sana.
Asante baba.
Karibu sana.
Asante.
Safi kwema.
Kwema.
Karibu sana nyumbani.
Asante.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Vipi sasa?
Ah, safi. Mkuu. Nahisi ule mzizi wa fitina tumeshaukata tayari kwa sababu tumeweza kuleta kitu hichi hapa.
Nadhani mambo yatakwenda.
Mbona hapa mnasema faida?
Ni kusudio la pato ambalo tumekusudia kulipata.
Hapa amesema usambazaji. Baiskeli, pikipiki, toroli au kwa miguu. Nguvu kazi ya kwanza.
Nguvu kazi ya kwanza itakuwa ni sisi.
Na pia nguvu kazi ya pili ni wale vijana tutakao kuwa tumewaajiri.
Sawa. Sasa mbona mjaichapisha?
Hapo kidogo tumeteleza.
Aya, sawa. Nitawasaidia kwa sababu kuna sehemu baadhi hapa nitawasaidia kurekebisha na pia nitawatolea kopi ili niweze kuiwakilisha.
Asante sana.
Haina shida, haina shida. Sawa. Ukweli huwa nafarijika sana ninapokuwa na mzee wangu. Huwa nafarijika sana. Kwa hiyo jinsi uzungumzaji wake msije mkafikiri kwamba hajawaelewa. Amewaelewa vizuri sana. Lakini jitahidi kuzingatia yale alikuwa akiyazungumza. Sawa?
Sawa blaza.
Zingatia kwa makini.
Kama alivyoambia kijana wangu, mimi napenda niwasaidie, lakini kabla sijasaidia mtu kwanza huwa namchunguza sana. Je, ninayemsaidia ni mtu sahihi? Kwa sababu sipendi kumsaidia mtu ambaye yeye mwenyewe hawezi hata kujisaidia. Nafikiri mnanielewa.
Kweli.
Kwa hiyo hilo ni jambo moja ambalo mnapaswa kulitilia maanani sana.
Leo umeukata mti vizuri sana leo.
Mambo Jovin.
Pesa safi.
Sijakuona siku mbili tatu.
Asante.
Acha basi bwana wewe, acha mambo yako bwana. Ubize tu.
Hiyo mpatie Jovin. Hapo naomba upitie page number 3 na isome kwa makini. Alafu hebu aletee vinywaji hawa.
Naona hapa namba B.
Hapo katika hiyo B nimeiangalia kwa umakinifu kidogo, nikapatwa na wasiwasi kwa sababu hii amount ambayo yani wameiweka katika hii proposal naona ipo chini sana, na sijui kwa nini mkafanya hivi.
Unajua mkuu, kwa sababu ilikuwa ni mwanzo, tukasema tuanze na kiasi kidogo ili baadaye, lakini kama kinaweza kikaongezeka pia tunaweza tukafanya biashara. Sisi tuko tayari kufanya biashara.
Inaonekana mnafanya biashara kwa uoga wa aina fulani, mnakuwa na wasiwasi na biashara eh?
Hapana. Sisi sio waoga. Kwa sababu ni mwanzo.
Unapofanya biashara unahitaji faida kubwa, lazima uweke pesa kubwa. Bila kuwekeza na hela nyingi huwezi kupata faida nyingi. Nyinyi mmezoea sana misemo yenu kwamba kufanya biashara ni kama kutia mkono kwenye kiza, yaani hujui utapata nini, lakini sivyo.
Unapotaka kufanya biashara, wekeza hela ya kutosha ili upate hela ya kutosha. Biashara ni kitu unafanya biashara mahali peupe kabisa, open. Sio kitu cha kubahatisha bahatisha. Unataka na ujipange vizuri.
Na mimi labda tu nilikuwa napenda niwakumbushe tena, mara nyingi sana napokuwa na mzee wangu sehemu yoyote ile, huwa anapenda kuniambia kwamba kuku huwa anatagia wapi? Huwa anaambiwa anatagia mibani. Sasa huwa ananiambia zingatia kauli hiyo. Kwa hiyo mimi huwa namuelewa vizuri sana sana.
Sawa sawa brother.
Lakini pia unapojaribu kukabidhiwa kijiti, hebu jaribu kukitunza.
Ndio brother.
Sawa?
Yeah.
Sina shida na mzee wangu.
Mimi naomba kitu kingine, mjaribu kuwa waaminifu, kwa sababu biashara inatakana mtu mwaminifu. Mtakapokuwa waaminifu, mimi sishindi kuwasaidia. Yaani muaminiane nyinyi wenyewe. Mkishaaminiana nyinyi wenyewe, ile biashara yenyewe itaonyesha njia.
Kuhusu mzee wangu, ondoa shaka. Sisi ni waaminifu na tunaaminiana sisi kwa sisi. Ondoa shaka kabisa. Na sisi malengo yetu tunataka tufike mbali. Tunahitaji kutoka katika hatua ambayo tuko nayo twende katika hatua nyingine.
Sawa, sasa unajua mimi sio mwongeaji sana. Kijana wangu ndo mtu ambaye anamalizia kila kitu. Mimi ni mtu mtendaji. Nikishaambiwa kazi yangu kutekeleza tu. Kwa hiyo sina ya ziada. Nyinyi subirini vinywaji, mpatiwe vinywaji, mimi najipumzisha kidogo hapa ndani.
Sawa. Asante sana. Kwa pamoja.
Asante sana mkuu.
Asante sana.
Hizo fimbo nilizowapatia zina umuhimu mkubwa sana, na endapo mtazipoteza fimbo hizo, basi nataka ndani ya masaa 24 iwe mshazipata.
Yeah.
Na hiki kitabu ninachokupatia kuna ile picha ambayo nilikwambia uhifadhi humo.
Sawa.
Kwa hiyo ni muhimu sana ukitunze kama unavyotunza roho yako.
Sawa.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Kuondoeni umwili. Katika siku zote, siku ya leo nimeamka vizuri nikiwa nina nguvu, nishati pamoja,
Ni kweli naona anatoka leo asubuhi, naona una furaha kubwa sana.
kwa sababu biashara zimeenda vizuri. Alafu wale vijana tangu waanze kazi, roho yangu yani inapata faraja sana, yani kila kitu kiko sawa.
Ya, ni kweli. Na katika kitu huwa ambacho huwa najitahidi, huwa nahakikisha kuleta majembe mapya, majembe ambayo anaweza kufanya kazi. Na siwezi kukuangusha kwa hilo.
Niekee kinywaji alafu nitie Angel.
Na kitu kingine mzee, kiukweli inatakiwa tujitume zaidi. Na mimi nitahakikisha nafanya hivyo hivyo kama jinsi ambavyo unakuwa unaniamini, na sitoweza kukuangusha.
Sawa kabisa.
Yaani hilo naomba hiwe ni 100%.
Oh, vizuri.
Yeah.
Angel, karibu kae. Kuna kitu nilikuahidi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sawa. Na kwa vile leo ndo siku ambayo nina furaha na sidhani kama kuna siku kama leo ambayo itajirudia, ndo nimeamua leo nikukabidhi kitu ambacho ulikuwa nakwambia nataka nikupatie.
Sina shida mzee wangu, sina wasiwasi.
Angel, na wewe tumekaa na wewe muda mrefu hapa nyumbani, nimekuona mara nyingi unakuwa na upweke upweke. Angel,
Yes.
hebu naomba mkono wako. Leo nimekukabidhi Angel na nimewabariki nyote, nataka muwe mwili mmoja.
Malaika, hakika sasa ninaamini ninakuona kama ni umbo la duara, na ninaweza kusema kwamba mzee ameweza kujua wapi ambako naweza nikapata pumziko. Laiti kama ungeliweza kujua, basi na mimi pia naomba nikukaribishe katika kwenye moyo wangu. Nakuomba sana.
Kwa kweli una maneno matamu na naamini kwa maneno hayo utamtunza vizuri kama mimi ninavyomtunza Hidaya.
Mimi nakushukuru sana. Kiukweli mzee wangu, nilikuwa naomba uweze kuniruhusu niweze kupiga naye picha.
Sawa.
Hongera sana Jovin.
Asante.
Leo ni siku muhimu sana kwenu. Ni siku ambayo mlikuwa mnaisubiri kwa hamu na ni siku ambayo imewadia. Leo ni siku ambayo ninawaozesha nyie watu wawili, lakini nawaozesha kwa kiapo kama ilivyo kawaida yetu. Itabidi kila mtu akizingatie kiapo hichi, kwa sababu mkishaoana hakuna kuachana hadi kifo. Na yoyote kati yenu wawili atakayethubutu kuivunja ndoa hii na ahadi hii, tutamtoboa macho na tutamkata ulimi, tutamkata vidole vyake vyote vya miguu huku akishuhudia, na vidole vya mkononi, na viungo vyake vingine tutakitoa kimoja baada ya kimoja. Baada ya hapo mwili wake tutauchukua na kwenda kuutosa baharini huku mwenzake akishuhudia. Tuko pamoja? Kwa ahadi hii mmekubaliana na haya masharti. Nimewabariki. Hawapelekeni kwenye chumba chao wakapumzike.